Umeenda Kenya umepata experience tofauti ya game ya Kenya na ukipima na kinachoendelea Bongo hapa, nini unafikiri kuna tofauti gani mkubwa ambao tunao?
Kenya wenzetu wako serious, technical wako serious, time wako serious. Sisi tuna mapungufu hayo. Lakini sisi ni wakali zaidi kwa sababu sisi kuna waigizaji ambao wako very talented. Lakini kwa kweli kwa wenzetu wanajali vitu hivyo, time, wako makini sana na kazi na wanajua kitu gani wanachokifanya.
Wanaizungumziaje Bongo Movie Kenya?
Kiukweli wanaangalia movie zetu sana kwa sababu kule kwao movie chache sana. Bongo Movie iko juu sana, lakini ndio hivyo wanatukosoa sana kwa mambo ya technical.
Ukiacha technical, kuna vitu vingi nadhani Wakenya wamekuwa muda mwingi sana wapendezi sana masuala ya kiki ambayo Bongo imekuwa ni kama desturi. Umeshaenda Kenya, at least ume experience vitu vya kwenye industry ya kule. Wana mtazamo gani kuhusiana na mambo ambayo hizi publicity na nini?
Kiukweli mtazamo wao sio watu wa hivyo sana, sio watu wa kiki, naweza kusema sio watu wa publicity sana. Ndio pia mtu akishika Kenya anashika kweli kweli, alafu inamlipa zaidi kwa sababu wenzetu wako serious kama nilivyokuambia mwanzo. Kwa maana mtu akifanya kitu Kenya afu kikakubalika, basi ujue mtu ni tajiri, tofauti na huku. Mtu anaweza akapata kiki akawa mtu mkubwa, lakini ukiangalia maisha yake bado yako chini. Yeah.
Na kwenye masuala, kwa sababu tumeona muda mrefu kimya, wewe unapiga tu kazi busy sana, masuala ya kiki na design kama imekupitia pembeni hivi. Hii inakujenga vipi au unaona sasa hivi right now unaamua ufanye kazi tu, masuala ya kiki kwa upande wako haya make sense au ni aje?
Kiukweli mimi kiki zangu mimi ni kufanya kazi kali tu. Yeah, hiyo ndo naamini. Kwa hiyo mimi nachopigana kufanya kazi kali, kuleta mabadiliko. Watu wenyewe wanaona hizo ndo kiki ambazo zinakuwa za kikubwa. Sio kusema vitu ambavyo havipo au vya uongo. Mimi sina mambo hayo.
Safi. Jokate ni miongoni mwa watu ambao washaingia kwenye tasnia, washaigiza na nini. Juzi kati amechaguliwa kuwa mkuu wa wilaya na leo tumekupata wewe, is better ukaongea nini mtazamo wako na ulipokeaje taarifa za Jokate kuchaguliwa?
Kiukweli nampongeza sana, nilipata nafasi ya kufanya kazi na Jokate. Kazi yangu ilikuwa inaitwa Chumo miaka kama 7 iliyopita. Ni mwigizaji mzuri Jokate, lakini nampongeza kwa kuchaguliwa na Mheshimiwa Rais. Basi afanye mambo mazuri ili awalizishe watu wa sehemu ambayo yeye amechaguliwa na Mheshimiwa Rais.
Swala la kizushi, unafikiri kuna position yote unaweza ukafaa kufit kwenye nchi?
Of course, mimi naweza hata kuwa mbunge.
Oh, yeah.
Yeah, naweza hata kuwa mbunge kwa sababu najua shida za wananchi na politics naiweza. Mimi naweza hata kuwa mbunge na inshallah miaka ijayo nitagombania ubunge wa Kinondoni.
So exclusive right now kwamba Mlela tutarajie kumuona bungeni.
Yeah, inshallah.
Oh, yeah?
Miaka ijayo.
Sounds good mzee.
Bwana, thanks bro.
Asante kwa time yako.
Appreciate.
One love. Nilikuwa naongea na Yusuph Mlela, amekuja hapa siku ya leo kuhudhuria kwenye uzinduzi wa movie hii ya Nipe Changu. You already know it's your boy Chris Favors. I'm the only dope boy in the city.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.